Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Mheshimiwa Ummy Nderiananga amepokea vifaa vya mawasiliano vitakavyotumika katika kukabiliana na maafa mbalimbali hapa nchini ambavyo ni ndege zisizo na rubani yani drones zenye thamani ya shilingi milioni 102.7 vilivyotolewa na Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP. Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa ofisi hiyo jijini Dodoma, Mheshimiwa Ummy Nderiananga amesema vifaa hivyo vitawezesha ofisi ya waziri mkuu kutekeleza shughuli za uratibu na udhibiti wa maafa mbalimbali hapa nchini.
Hii tumekutana hapa kwa ajili kwanza ya kuwashukuru, lakini pili kupokea vifaa. Tunashukuru kwa sababu ya mambo mazuri na makubwa ambayo mmeendelea kutufanyia ofisi ya waziri mkuu, lakini tunashukuru zaidi na kipekee kwa tukio hili la leo ambapo mmeweza kutununulia drones hizi mbili, lakini vile vile na kompyuta, na tunafurahi leo tunajiunga moja kwa moja na wenzetu wa DAR. Kwa hiyo mtaona pengine ikitokea labda maafa yametokea wilaya fulani, tunaweza kufanya kidogo kama hiki tukajua progress wanaendelea vipi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa niaba ya serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana kwa support hii kubwa ambayo mmetupa, ambayo kwa kweli sio fedha ndogo, ni takriban milioni 102,741,000. Kwa kweli ni fedha nyingi sana, tunashukuru sana na ni mwanzo mzuri. Kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu nachukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi Bi Sarah, umekuwa mwepesi. Tunapokuwa na wazo unalipokea, na hata ulipozungumza katika maelezo yako umeonyesha kwamba mnachukua idea za nchi kama hapa Tanzania vile ambavyo tulivyo navyo, priority areas of Tanzania, where are they? Then you integrate it into your strategy and plan. We really appreciate and thank you so much, Sarah and your team in WFP. Ziko nchi zinakuja kujifunza pia hapa ndani ya ukanda wetu wa SADC na jumuiya mbalimbali. Wakija wakiona wataona kwamba Tanzania sisi tumepiga hatua, na niseme serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais, lakini kipekee ofisi ya Waziri Mkuu, ushirikiano uliopo kati yetu na WFP tutaendelea kuimarisha.
Mkurugenzi mkazi wa Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP, Bi Sarah Gibson amefafanua kuwa mradi huo ni endelevu kwa miaka 5 kuanzia Julai 2022 hadi Juni 2027 na kwamba shirika litafanya kazi kulingana na vipaumbele vya serikali na kuwekeza katika kilimo, elimu, maafa pamoja na wakimbizi.
I wanted to recognize the great partnership that we have with the government of Tanzania.
Tumekuwa na mashirikiano kwa kipindi kirefu na serikali ya Tanzania katika mradi wa chakula.
It is a long-standing partnership, and it's a supportive partnership that we involve the program.
Mradi huu ni endelevu kwa miaka 5 kuanzia Julai 2022 hadi Juni 2027.
We have started last month our new country strategic plan. It's a 5-year plan. It's from July 2022 to June 2027.
Shirika litafanya kazi zake kwa kuongeza uwekezaji kwa ajili ya maendeleo kulingana na vipaumbele vya serikali.
And within this plan, the major strategic shift that we have, national priorities and development activities of the government.
Faustin Mgarafoni, Dodoma.